Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote chama chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Yaani mimi kwa kweli leo nimesikitika sana mpaka naamua kusema na maneno haya na naongea huko nikiwa natoa machozi. Mimi nimekuwa nikisema mambo mengi sana kuhusiana na Yanga, lakini naamua kukaa kimya tu kama mjinga kwa ajili ya kuleta amani na utulivu. Mimi nimekwenda Iringa tangu Jumanne wiki iliyopita kwa ajili ya kwenda kumuuguza mamangu huko Kilolo kwenye kituo cha Amani Center, kiko Kilolo cha watoto yatima. Baada hapo nimerudi na mama juzi nyumbani, nimekaa jana na leo nimeondoka, nimefika hapa Dar es Salaam. Mimi naambiwa kwamba nimebuku hoteli, hoteli hiyo nataka kuihujumu Yanga. Mimi si hata yani hiyo hoteli ambayo wanaoizungumzia wamebuku watu ofisini, hawajawahi kunipigia hata simu, hawajawahi hata kuniambia lolote mimi kuhusiana na hiyo hoteli ambako Yanga inafikia. Naambiwa kuja tu leo maneno kwamba Mwakalebela anaihujumu Yanga kwa naenda kwenye hoteli ambayo ya Lipuli. Jamani, mimi naomba kama tumechokana mniambie mimi niache uongozi. Kwa kweli naomba niwaachie kwa amani. Kama kweli mnakubaliana nayo wanaoambia wanaongea watu, mniache niwaachie kwa amani Yanga. Nimechoka, nimechoka. Kila linalokuwa libaya ni la Mwakalebela. Kila hivi mimi na nguvu gani kwenye Yanga ya kufanya hivyo?
Yes, hiyo ni sauti ya makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Frederick Mwakalebela akiweka wazi kinagaubaga maumivu ambayo anayapata mara baada ya tuhuma mbalimbali ambazo zinatupwa kwake kutokana na masakata mbalimbali yanayoendelea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa pengine utakuwa haujapata vizuri content ya nini ambacho anakizungumza Frederick Mwakalebela, kwa nini amekuwa akitupiwa tuhuma hizi na mambo yote haya yanatokea wapi. Kumekuwa na migogoro mbalimbali ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha Yanga, especially mara baada ya kupoteza ule mchezo dhidi ya watani zao wa jadi Simba Sports Club kwa idadi kubwa ya mabao 4-1, na imekuwa hakuna mwendelezo mzuri kuanzia kwenye uongozi, kwenye benchi la ufundi. Tumeshuhudia kina Mkwasa, kina Manyika wakiwa hawajaonekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia kuna migogoro mingi sana ambayo inaendelea ndani kwa ndani kwenye klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Wengine wanadai kwamba mwalimu aondolewe, wengine wanasema mwenyekiti ajiuzulu. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini suluhisho ni lipi? Nataka nikusikilizishe maoni ya mchambuzi kutokea Clouds FM Shaffih Dauda akizungumzia ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya Yanga, lakini pia aweze kuchambua ni kitu gani ambacho kitaleta suluhisho na kuifanya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans irejee kwenye mstari wake, lakini pia iweze kutengeneza kikosi ambacho kitaweza kuwa ni cha ushindani kwa msimu unaokuja. Msikilize vizuri Shaffih Dauda, alafu baadaye utakuja kuniambia kama anachokizungumza ni cha kweli ama anapuyanga kwenye maelezo ambayo ameyatoa.
Anaelekeza hivi. Hakuonekana Mkwasa, hakuonekana Manyika, kaonekana Said Maulidi. Inawezekana yanayozungumzwa zungumzwa yale, hali si shwari kwenye benchi, inawezekana ni kweli kwenye benchi la Yanga.
Ndio.
Yanga inabidi msimu ukimalizika wakae chini wajitathmini sana, kuanzia utawala mpaka namna ya kutengeneza kuboresha kikosi chao. Yaani lazima wafanye postmortem ya nguvu, yani lazima vinginevyo wakifanya vitu kwa haraka haraka wanaweza kujikuta wanarudi tena kwenye wimbi lile lile.
Na ukiwasha
Kwa sababu huu umalizaji sio mzuri.
ya, na cha kwanza kabisa cha kuwashauri
Lazima waangalie utawala una kwanza, maana lazima utengeneze utawala afu uje utengeneze timu. Lazima waangalie wanakwama wapi kwenye issue ya kiutawala. Wako vizuri kweli kwenye utawala?
hiyo sawa, unajua wenyewe.
Hiyo wanajua wenyewe.
Lakini
Kama wako vizuri basi lazima benchi la ufundi lazima lizungumze lugha moja.
na cha kwanza kabisa ambacho mimi binafsi kama ningepewa nafasi ya kuwashauri, kwanza wa accept kwamba Simba yuko mbali mno kwa sasa, yani kwamba wasijilinganishe na Simba, umeelewa eh?
Wakubali. Ili waweze kujitengeneza.
Ili sasa waweze kujitengeneza na kutengeneza mipango ya kuwakimbiza, lakini wakijiaminisha kwamba na ndo, yani unajua na ndo aminisha kwamba yule
Tuko sawa.
ingawa wanasemaga ukiwa unaenda vitani unatakiwa kuonyesha unyonge, lakini sio udhaifu, ila kuna ile ya kuheshimu kwamba opponent wako, mpinzani amenizidi, kajipanga.
Of course utakiwa kuonyesha udhaifu. Katulia akajipanga.
Kwa hiyo na mimi inabidi niende kwa tahadhari, si ndio?
Kwa moja kati ya changamoto kubwa ambayo naiona itasumbua Yanga ni kutaka kupambana na Simba kwenye mafanikio, wakati Simba washatengeneza base tayari. Kwa na wao lazima watengeneze base. Kwa maana gani? Kwa maana ya hayo ulikuwa unazungumza, wajumuishe pamoja. Umeelewa? Yaani wawe realistic. Kwa atengeneze team, hawana timu. Yanga ukiangalia nafikiri wako disorganized kabisa. Benchi la ufundi liko disorganized, na ndio maana wanazungumzia mazingira kwamba kuna kocha, kuna hawaelewani. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Umeelewa? Ambayo inatokana nini na ilianza kwenye uongozi. Kamati ya utendaji imevunjika, kuna watu ambao wanaonekana ni wasaliti, wamefukuzwa, wengine wapo. Yani kuna vitu vingi havijakaa sawa. Kwa hiyo wakae chini waweke sawa yote haya. Alafu waanze from the scratch. Umeelewa eh?
Ila silaha moja kubwa wapunguze miruzi, ambayo nafikiri sasa hivi Simba wamefanikiwa kuipunguza.
Wamepunguza sana.
Miruzi mingi.
Haipo.
Unajua nafikiri nguvu ya makomando Yanga bado ipo kubwa, Simba imeshaondoka.
Simba hakuna. Yanga wana nguvu kwa sasa.
Yanga makomando bado wanaweza kufanya jambo la kiuongozi. Mtu tu unajua mpale tu komando anaweza akataka kutoa akapeleka jambo la kiuongozi kwa kiongozi, afu kiongozi akaliamini akaanza ile miruzi wakati mwingine inasumbua. Simba nafikiri hiyo wameipunguza.
Wamepunguza kwa sababu gani unajua? Ndio yani lazima uwe mkweli yani, usio yani unajua ukiwa mkweli tu mwisho wa siku kila kitu kinakaa chenyewe kwenye nafasi yake. Hasa wa huku huwa wanahofiana. Kwa mfano hawa makomando wa Yanga wanajulikana. Yani wao wanahisi kama wao ndo wanaijua sana Yanga, wao ndo yani ndo wana uchungu sana na Yanga, afu wao ndo wanajua viongozi sahihi wa kuiongoza Yanga.
Na kiongozi gani anafaa kuongoza Yanga?
Unanielewa sijui? Alafu viongozi sahihi wa kuiongoza Yanga ni wale ambao kipindi hicho wana maslahi nao wao wenyewe.
Nakuelewa.
Kwa sababu wao wenyewe wanagawanika unajua.
Na wenyewe wanapasuka.
Yani hao wenyewe yani hao makomando wenyewe wamepasuka vile vile. Sio kwamba wote wanaongea lugha moja.
Hawako pamoja? Lakini si kuna mchakato wa mabadiliko unakuja, muone kwamba utakuwa na tija huo?
Ndo utaprune hiyo.
Eh? Si kuna mchakato wa mabadiliko unakuja, lakini
Utawaprune.
Sasa ndio hiyo.
Miruzi.
wenyewe mna wasiwasi na hilo?
Unajua miruzi, yani ukitoa nafasi wale ndo atakupangia ni viongozi, na kupangia kiongozi ambaye anamcontrol. Mwisho wa siku ile kiongozi atamsikiliza yule, si ndio alimweka madarakani? Ndio alipita kwa sehemu zote kumpigania wa nini ile kupiga kampeni, kumweka madarakani, mwisho wa siku lazima amsikilize yule.
Hiyo si tumeongea kila siku hiyo.
Sasa kama huyu ni bora komando, basi agombee yeye awe kiongozi pale, aiongoze timu.
Hivi wagombeaje wale?
Sijui.
Si hawana sifa.
Labda kamati ya kuteuliwa.
Ndio bwana Mlugulu.
Labda kamati ya kuteuliwa kugombea.
Nikwambie kitu.
Yes, huo ndo ushauri kutoka kwa Shafi pamoja na wachambuzi wengine kutoka Clouds FM. Nipe mawazo yako kuhusiana na sakata hili la Fredrick Mwakalebela. Tukiachana na stori hizo, kama inavyofahamika, siku ya leo imekuwa siku ya majonzi kwa umma wa Tanzania, na hii ni baada ya taarifa kutokea kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akithibitisha kufariki kwa aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tatu Dr. Benjamin William Mkapa akipatiwa matibabu katika hospitali jijini Dar es Salaam. Kwa ni taarifa yenye simanzi kubwa ukizingatia huyu ni alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alikuwa ni mpenda michezo, alikuwa ni mpenda amani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuna majonzi makubwa sana kama Watanzania, lakini pia watu mbalimbali wamekuwa wakitoa salamu zao za rambirambi kufuatia msiba huu wa Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakuletea salamu kutokea kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, ambaye kama inavyofahamika alikuwa mbunge kipindi cha Rais Benjamin William Mkapa na aliweza kutumika katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mohamed Dewji katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake libarikiwe. RIP Mzee Mkapa. Huo ulikuwa ujumbe wa Mohamed Dewji, lakini pia baadaye akaweza kupost Bado ni vigumu kukubali kwamba mzee Mkapa hatunaye tena. Pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amin. Tangulia baba, nasi tunakuja. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mohamed Dewji katika kutoa pole za msiba.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.